Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Safari umeionaje kwanza tangia tumeanza na tunatembelea ujenzi huu wa reli so far?
Yani kiukweli na enjoy sana kwa sababu nazidi kujifunza vitu. Ukiachana kuzidi kujifunza, nazidi kuona yale ambayo alikuwa akiyazungumza Rais Magufuli wakati tunamnadi kipindi cha kampeni. Naamini sasa alikuwa ongopi, ni ya kweli. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu naiona Tanzania mpya. Yeah.
Leo mmekuja wasanii wengi sana wa movie tofauti na muziki. Unauzungumziaje ushirikiano wa wasanii wa Bongo Flava kwa sababu hatujawaona hapa leo wengi kihivyo kuliko wasanii nyinyi wa movie?
Mimi sitaki kuzungumzia sana mtu kwa sababu hujui mtu amebanwa vipi, hujui mtu ana ratiba gani, lakini yote kwa yote tunawakilisha vyema kabisa. Yeah.
Stan, wewe tukiacha mambo ya leo ya ziara, ni mtu ambaye umekuwa unafanya comedy nyingi sana zinaenda vizuri. Plus umekuwa unatengeneza comedy kutokana na nyimbo za watu. Ushaelewa? Kuna nyimbo nyingi zimetoka mwaka huu. Nataka kwanza leo unipe list ya ngoma zako ambazo unazikubali kabisa, ni hizo hazipiti siku kazisikiliza.
Kiukweli yani mimi nakubali ngoma nyingi sana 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 sana. Kiukweli watu wengi ambao wametoa mwaka huu wamekuwa ni watu ambao wamenikosha, wananifurahisha. Kuna Nay wa Mitego mbele kwa mbele, kusijui kuna Tetema, kuna huyu Hanstone nyimbo yake, kuna Mabantu, kuna Woz. Yaani nyimbo ngoma kibao kiukweli zimekuwa ambazo zinanifurahisha sana na enjoy kuzisikiliza. Tamu ya Mbosso, ziko nyimbo nyingi sana kiukweli. Wanafanya vizuri watu. Yeah.
Safi. Watu wamekuwa wakifanisha sauti yako na Nay wa Mitego mara nyingi sana, na of course tukisikia mna sound yenu ni kama ile ile. Wewe unalichukuliaje kwanza?
Kiukweli kwa sababu mtu akikufananisha kwa wema ni jambo la heri. Ni tofauti mtu angetoka akufananishe bwana kama fulani ambaye labda anatumia unga au anavuta bange au mtu yoyote ambaye mwelekeo wake wa maisha tayari umeenda mlama. Kwa mimi niseme nashukuru, lakini sauti yangu na yake zimekuwa zikifanana. Kwa hiyo sio vibaya pia. Mwenyezi Mungu anapoumba naye anakuwa na makusudi yake.
Nakumbuka kuna utani ulishawahi kumfanyia Baraka mpaka alimind kweli kweli, ile ilikuwa poa. Kwanza ile ilikuwaje kwanza nataka uniambie situation.
Baraka bwana akili zake naye sio nzuri nzuri. Tunajua mtu wa kupanic panic. Alafu pia Baraka amechelewa kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam mpaka sasa hivi sio na Krismasi hii ya tatu ikija hii nadhani. Ya tatu au ya nne. Amechelewa sana kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo bado Baraka ni anakaa ushamba ushamba fulani hivi. Ni jambo ujue ambalo tuliongea. Sema tu hapa hatukuongea kuhusu kuyapaka yale masizi. Lakini sasa ukiangalia masizi ndo rangi yako Baraka. Baraka wewe ni mweusi. Si umeelewa? Tulikuwa tunaenda sehemu Baraka akilala hivi, tuko kwenye gari, akilala kama ni mkoani, tunasimamishwa, tuna maaskari. Kwa nini mnaiba rasilimali za nchi? Wanajua ni gogo limelala, lakini kumbe ni Baraka. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatakiwi kukasirika wala hatakiwi kupanic. Nashukuru tuko vizuri, tunaongea vizuri. Japo mimi na yeye mara nyingi huwa tunagombana, tunapatana, lakini ni mwanangu na namkubali sana. Yeah.
Msanii mgani mwingine ambaye ulishawahi kumfanyia utani kama wakamind ukiacha Baraka na alikumind kweli kweli? Inawezekana labda kusema social media ila alikufuata private.
I say sina kumbukumbu sana kwa sababu nimeshafanya vitu vingi, ila kumbukumbu yangu inavyonijia ugomvi ambao ulikuwa mkubwa ni wa Baraka.
Sawa. Sasa hivi na Baraka umesema mko fresh au unaongea ila bado hamjakaa nyinyi kama wawili kuyamaliza?
Baraka tunaongea, ni uwaga tu mtu ambaye ana utoto utoto muda mwingine, kwa uwaga ni watu ambao tunapishana. Na ndio maana unaona sio Baraka, sio mimi tu, watu wengi tu ambao wanapishana nao. Kwa ni mtu ambaye tunapishana hivi tunaelewana. Basi na sio wengine tumejikuta tunajua kuishi na kila binadamu.
Unasema anapishana na watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakimdescribe kama ni mtu ambaye ana discipline, inamaanisha nidhamu na nini. Na mengi amekuwa akizungumzwa sana kuhusu Baraka. Wewe mtazamo wako ukoje na ukizingatia umeongea kwamba ni mtu ambaye kwa ulivyomzungumzia by the way?
Mimi sitaki kuzungumza sana kama ana respect, ila kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye tunaheshimiana. Basi Baraka ni mtu sema ambaye anakuaga na hasira za karibu. Kwa hiyo muda mwingine kukasirika au kupanic kwake ni jambo jepesi sana. Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa time yako mzee.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana. Asante sana.
One love.
One love.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.